Majina naitwa Bwana Mohamed Suleiman Kudeka, ni mkazi wa manispaa ya Songea. Kwa hakika leo tarehe 9 inaonyesha ni ile hali ya taharuki ambayo iliingia nchini, kwamba walisema tarehe 9 kunaweza kukawa kuna sintofahamu ya aina hiyo. Basi nafikiri wafanyabiashara nao wamechukua react, wameipokea jambo lile, wamefunga biashara zao kwa kuiona tarehe 9 leo ipite, kama jana alivyosema waziri mkuu, kama utajikuta hauna shughuli ya kufanya basi bakia nyumbani. Basi naamini wafanyabiashara wameliitikia hilo, wamebaki nyumbani. Hata magari sijaona population ni kubwa, ni wengi, lakini hii yote wananchi wametii maelekezo ya serikali, na kutokana na hali iliyotakiwa kutokea leo tarehe 9, wale waandamanaji walisema ni siku ambayo wanataka kuitumia siku ya leo tena kufanya maandamano ambayo serikali wamezuia yale maandamano. Kwa hiyo kwa sababu hali haijawa sawa sana, basi wananchi nao wameichukulia tarehe 9 ya leo kuona kama ni siku ya mapumziko na kuviacha vyombo vyetu vya usalama vitimize wajibu wao. Naona kila sehemu ukipita vyombo vya usalama vipo. Nashukuru leo, siku ya leo sheli zinafanya kazi, baadhi ya sheli zipo wazi, watu wanatia mafuta. Shughuli za kibinadamu ndogo ndogo zinaendelea, lakini si kama tulivyozoea mji wa Songea kuwa na population ya watu tu kama ya leo. Kwa hiyo mpaka ninapoongea saa hizi watu ni wachache na wengine wanachungulia kupoja, lakini tunaamini mji upo salama kabisa na hakuna changamoto ya aina yoyote mpaka saa hizi. Tunashukuru jeshi la polisi linafanya kazi yake na wananchi nao wametii kuto kuonekana barabarani kwa wingi. Kwa hiyo ni jambo jema. Tunaomba hali iendelee kuwa hivi mpaka leo, mpaka kesho, shughuli ziendelee za kibinadamu ili majukumu yaweze kufanyika.
Hali ya mjini iko shwari na mimi nimejiimu kwa sababu sisi wapambanaji riziki yetu iko miguuni. Mimi nimekuja kupambana, nilikuwa na mipango yangu hapa mjini nimeshafanikisha, lakini nimeona kamati ya ulinzi na usalama imejipanga vizuri na kuna kitu nimejifunza siku zile za nyuma za watu tuliona askari wanapiga mabomu na nini, lakini leo hali ya taharuki hiyo haipo, hali iko shwari na wananchi wametii mamlaka kusema kama huna shughuli ya kufanya mjini usifike. Lakini mimi nimeona na shughuli zangu za kimsingi mjini nimefika. Mtu alikuwa anatoka kijijini ameniambia njoo chukua riziki yako, nimekuja kuchukua riziki. Kwa hiyo ni wajibu wangu mimi sasa kurudi nyumbani, lakini najaribu kuhamasisha vijana wenzetu ambaye wanatumika pasipo kujua impact wasiingie kwenye maandamano. Maandamano ni kitu hatari sana kwa sababu inapoteza watu yani haya hayakuwa maandamano. Huu ulikuwa ni uvunjifu wa amani, kwa sababu maandamano huwezi kwenda kuchoma vitu vya serikali, maandamano huwezi kwenda kuvamia maduka ya watu. Haya sio maandamano. Kwa hiyo mimi nilipongeze jeshi letu.
Sisi kama wafanyabiashara wa soko kuu hatujaona hatari ya aina yoyote ile, kwa sababu tuna ulinzi wa kutosha na tunauza. Yaani tuseme kiujumla sisi tuna amani, kwa sababu tuna usalama, tunaona nje huko tukitoka tunakutana na usalama huko nje, na sisi biashara zetu zinaenda kama kawaida. Ila wengine kwa sababu hawajafika ni uoga tu, kuogopa. Mimi naambia wananchi wa Songea waje wafanye manunuzi ya aina ya kila aina, kwa sababu sisi nchi yetu ina amani na mkoa wetu wa Ruvuma una amani. Amani ipo tele ya kutosha, waje wanunue vitu na waendelee na kazi zao za kawaida.
Kwa wateja tumeona hali ya wateja kwa leo kidogo imepungua, lakini wafanyabiashara na baadhi ya wateja wameamka na wafanyabiashara wote tumeamka katika sehemu zetu za kazi, lakini wateja kidogo hali imepungua. Wateja tunawaomba tu wajumuike, hali bado amani na shughuli zinaendelea, waje tu wajipatie bidhaa zao, warudi majumbani, shughuli zipo tu zinaendelea kama kawaida na hamna changamoto yoyote.
Mimi kama mkuu wa wilaya ni wahakikishie wananchi wa wilaya ya Songea hakuna mpango wa aina yoyote wa kufanya matembezi au maandamano ya aina yoyote katika wilaya ya Songea, kwa maana ya halmashauri zetu zote tatu. Na tumeweka upekuzi katika milango mbalimbali inayoingia katika mji wa Songea. Kwa mfano hii barabara inayotoka Msumbiji maeneo hayo ya Mpitimbi tumeweka upekuzi. Tunataka kujiridhisha tu, ni ukaguzi wa kawaida. Duniani pote, kila mji unaoingia, hata uende China kule, unatoka province hii au unatoka jimbo hili kwenda jimbo lingine, unapoingia kwenye jimbo hilo lazima upekuliwe. Ni kanuni ya kawaida. Ni ubinadamu tu wa kawaida kujiridhisha nani anayeingia na nini, ili pia kuweza kutunza kumbukumbu, kwa sababu uzoefu umeonyesha watu wengine wanakuwa sio watu wema. Kwa hiyo hakuna maandamano, Hakuna matembezi, na sisi kama serikali tunawahakikishia kwamba kutakuwa na utulivu, kwa maana ya kwamba kwenye milango yote hii, iwe ni barabara ya kwenda Njombe, iwe ni barabara ya kwenda Mtwara, iwe ni barabara ya kwenda Mbinga au kwenda Msumbiji, maeneo yote hayo vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vitakuwa macho kuweza kufuatilia nyenendo za wanaoingia na kutoka katika mji huo.